Kwa majina anaitwa Lusajo Martin. Chuo cha Bahari Dar es Salaam ni chuo cha umma ambacho kinafanya kazi chini ya usimamizi wa Wizara ya Uchukuzi. Sisi kama DMI tunahusika na utoaji wa elimu na mafunzo yanayohusiana na sekta ya bahari na usafirishaji kwa ujumla, hasa kwenye eneo la maji. Chuo kama chuo kina programu nyingi. Programu zetu ambazo zinatofautisha na vyuo vingine ni programu ambazo zinahusiana na uongozaji wa meli, lakini pia na uhandisi kwenye meli, lakini pia tunatoa kozi zinazohusiana na mafuta na gesi kuanzia level ya chini kabisa, level ya ngazi ya cheti mpaka shahada ya uzamili. Sasa ni mtu wa namna gani ambaye anaweza akapata elimu na mafunzo katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam? Ni Mtanzania yeyote, au sio lazima awe Mtanzania kwa sababu sisi tunapokea pia na wageni, ambaye kwa ngazi ya NT level 4 kwa maana ya cheti awe angalau ameishia kidato cha 4 na ufaulu usiopungua alama 4, kwa maana pasi 4 za kidato cha 4. Lakini pamoja na hizo pasi 4, kwa sababu programu zetu zipo kwenye makundi, kuna programu zingine ambazo zinamtaka mtu awe na background ya masomo ya science, zinaweza zikahitaji kama pasi 4, lakini kwenye eneo la masomo ya science hasa zinazohusiana na mambo ya uhandisi pamoja na uongozaji meli. Lakini zile programu ambazo zinahusiana na mambo ya usafirishaji, basi ni mtu yoyote ambaye ana pasi 4 bila kujali ni za science au za masomo ya art. Lakini hivyo hivyo kwenye ngazi nyingine ya diploma tunatoa pia programu zinazohusiana na diploma. Diploma tuna makundi mawili ambao wanaweza kujiunga na diploma. Kundi la kwanza ni yule ambaye ametoka kwenye ngazi ya cheti anaendelea kwenye level nyingine ya diploma. Kwa hiyo anaweza kaingia diploma kwa kutumia cheti aliyoanza nao kwenye level ya chini. Au ni mwingine ambaye maliza kidato cha 6 angalau ana ufaulu wa principal pass 1 na subsidiary. Basically kwenye level ya kidato cha 6 principal pass tunaanzia E. Kwa watu ambao wafahamu, E ni principal pass, S maana yake subsidiary, maana yake ni S. Kwa hiyo mtu pia anaweza kupata nafasi ya kujiunga DMI kwenye level hiyo ya diploma, mtu ambaye amemaliza kidato cha 6. Lakini pamoja na hayo, hiyo ni minimum requirement. Haimaanishi kwamba ndo ukishakuwa na hivyo vitu basi umepata. Ni minimum requirement. Kwa hiyo itategemea pia kwa wakati huo ni wangapi wameomba. Lakini hivyo hivyo tuna level nyingine ya level ya shahada, kwa maana bachelor level. Bachelor level tuna makundi makuu matatu. Kundi la kwanza ni mtu aliyemaliza kidato cha 6 angalau ana ufaulu wa D2. D2 zenye jumla ya pointi 4. Kwa hiyo mtu aliyemaliza kidato cha 6 ana D2 anaweza kujiunga na Chuo cha Bahari Dar es Salaam kwenye level ya shahada. Sasa kwenye D2 hizo pia zinatofautiana kulingana na upo unaingia kwenye programu zipi. Kuna zile programu ambazo nimesema mwanzoni za uhandisi. Kwenye uhandisi pia kuna mambo ya uhandisi, tunazungumzia mafuta na gesi, lakini uhandisi kwa maana vyombo vinavyohusiana na usafirishaji, lakini pia na uongozaji wa meli. Hizo D mbili ninazozisema basi lazima ziwe D za masomo ya sayansi. Sawa sawa. Lakini pia kuna zile programu ambazo zinahusika na mambo ya usafirishaji kwa ujumla wake. Ni mtu yoyote hata ambaye amesoma masomo ya art, angalau ana hizo D mbili anaweza kujiunga kwenye programu ya level ya degree kwa maana shahada ya kwanza. Hivyo hivyo pia tunatoa kozi zinazohusiana na kwenye level ya shahada ya uzamili. Kwenye level ya shahada ya uzamili ni mtu yoyote ambaye tayari ana level ya degree ya kwanza na angalau ana GPA ya 2.7 anaweza kujiunga pia na level ya shahada ya uzamili. Sasa pamoja na hayo, kwenye programu hizo tumesema tunazungumzia level ya chini kabisa, minimum requirement. Lakini tuna level nyingine pia ambayo ni hizi kozi za tunaita ni kozi za kitaalamu za mabaharia. Tuna professional courses pia zinazohusiana na mambo ya tunaziita COC, zinasimamiwa na TASAC. Kwa hiyo pia kuna watu ambao napenda kubobea kwenye hayo maeneo, tunazitoa hizo kozi pia. Inawezekana Watanzania wengi wanaweza sijue, lakini wale ambao ni mabaharia per se, tuna professional course za COC, tunaita Certificate of Competence. Mtu anaweza akaomba pia akajiunga na Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Tunatoa hizi kozi kwa kushirikiana na TASAC ambao ndio wasimamizi wakuu wa hizi program. Kwa hiyo kwa ufupi, kupitia kwenye banda hili, kupitia maonyesho haya ya miaka 60 ya muungano wa hizi nchi mbili kwa maana Tanganyika na Zanzibar, tunawakaribisha Watanzania wote waje watutembelee kwenye hili banda kupata maelezo sahihi yanayohusiana na hizo program. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi tutakuwepo kuanzia, nafikiri tumeanza toka wiki iliyopita, kesho tunamalizia. Kwa hiyo tunawapa nafasi wa Tanzania mpaka kesho waweze kupata elimu inayohusiana na mambo mengi, hasa sekta ya bahari.
Katika nchi yetu, na ni chuo pekee nchini. Labda kwa kumalizia tu ni kwamba ni chuo pekee nchini ambacho kinatoa mafunzo yanayohusiana na sekta ya bahari. Hakuna chuo kingine. Kwa hiyo ni fursa ambayo pia Watanzania wanaweza kaipata ukilinganisha na vyuo vingine, na ni tofauti ambayo tulio nayo kati ya DMI na vyuo vingine. Kozi zinazozitoa ni very unique ukilinganisha na vyuo vingine. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waweze kujiunga. Utagundua kwamba sasa hizi serikali ipo kwenye mpango wa uchumi wa blue. Sasa hatuwezi tukazungumzia uchumi wa blue kama hatutawekeza kwenye sekta ya elimu. Na tunapozungumzia uchumi wa blue, basically tunazungumzia sekta nzima ya usafirishaji majini. Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ili tuweze kwenda na hii kauli mbiu ya uchumi wa blue, ni lazima watu wasome, naamini kwamba tunaweza tukafikia malengo ya serikali yaliyojiwekea. Kwa maneno ya machache, naomba niwakaribishe Watanzania wote na wengine wote ambao wako interested kujua mambo mengi yanayohusiana na sekta ya bahari, hasa yanayotolewa na Chuo cha Bahari Dar es Salaam.
Yes, kwa majina naitwa Mhandisi Daniel Lukonu, nipo katika Chuo cha Bahari cha Dar es Salaam. Tupo katika maonesho haya ya miaka 60 ya Muungano wa Zanzibar na Tanganyika ambao kupata jina la Tanzania. Sasa chuo chetu cha bahari ni chuo ambacho kinatoa mafunzo na utafiti na ushauri kwa jamii katika nyanja zote za sekta yetu ya bahari. Chuo chetu pamoja na kufundisha masomo kuanzia ngazi zote za level ya certificate hadi ngazi ya masters, pia tunatoa huduma mbalimbali ambazo tunapenda jamii yetu ijivunie katika miaka hii 60 ya Muungano. Iko pamoja na kutoa huduma za kufanya tuseme ni service na ukaguzi wa vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuokoa maisha katika vyombo vyetu vinavyotumika katika bahari, maziwa yetu pamoja na sehemu zote za maji ambacho vitu vyote vya kama meli, boti na mitumbi inavitumia kwa ajili ya kuokoa maisha kwa ajili ya watu. Vitu hivyo tunavyovifanya service ni pamoja na maboya ya kuokolea watu. Kuna life raft ambavyo tuna huduma pale katika chuo chetu cha bahari cha Dar es Salaam inaitwa Life Raft Service Station, ambao tunatoa wito kwa Watanzania wote ambao wana vyombo vya kusafirisha watu kupitia maji au vyombo vya kusafiri majini ambao tunaita vipo vya Tanzania na vingine ambavyo registered katika nchi za watu. Kwa wote wanakuja kufanya service katika chuo chetu, na tunawakaribisha watu wote ili wavifanye service kwa kila mwaka, kwa sababu ni muhimu na ni matakwa ambao wanatakiwa wavifanyie service ili inapotokea hali yote ya hatari katika meli watu wawe salama na waweze kupata kuokolewa vizuri. Lakini pia tunatoa huduma mbalimbali kwa ajili ya mabaharia ambao wanaenda kujifunza au kufanya kazi katika meli. Huduma hiyo ni pamoja na Maritime Test English. Ni huduma ambayo inatolewa katika chuo cha bahari pekee kwa sasa, kwa sababu mtu yeyote anapoenda kufanya kazi melini wakati mwingine anakutana na changamoto ya lugha. Kwa hiyo Maritime Test English inapatikana chuoni kwetu cha chuo cha DDMI. Kwa hiyo huduma hii inatolewa kwa watu wote ambao wanajifunza kozi zetu za katika chuo cha bahari cha DMI. Lakini pia kuna hizi kozi fupi fupi ambazo tunazitoa. Pamoja na hilo pia kuna kozi kwa ajili ya upishi melini ambazo tunakaribisha hata watu ambao sasa tulikuwa tunawakosa melini ambao ni Watanzania kuzichangamkia hizi fursa ambazo watu wa nje walikuwa wanazipata, upishi katika meli. Tupo tunashirikiana na chuo cha utalii na chuo chetu cha bahari kutoa mafunzo haya. Lakini pia kuna mafunzo mengine kama alivyotaja mwenzangu ambayo yako regulated na TASAC kwa ajili ya kozi fupi fupi ambazo ni kozi za wiki moja, hata yapata zingine zinafika hadi mwezi mmoja, unakuwa umemaliza na unapata kufaidika na uchumi wa bluu na fursa zake zote. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waweze kutembelea banda letu na kutembelea chuo chetu cha bahari kwa ajili ya kupata huduma hizi zote ambazo tunazitoa katika kama chuo chetu. Na tunapenda sana kuita tena watu wote watuunge mkono katika huduma tunazozitoa kwa ajili ya kulisukuma gurudumu letu la uchumi wa bluu na kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Asanteni sana.